Sana wewe ambaye unaitazama Mkemia na nini, of course mimi ni Mziwanda, niko na Amber Lulu. Mbona angalia hivyo sasa?
Angalia mshikaji wangu wa maisha.
Salama kabisa.
Yes.
Uko poa?
Yes.
Tunatamani kukuona kwenye collab za wasanii wakubwa kama Diamond Platnumz, Harmonize. Ulishawahi kurequest kwa hao watu?
Usijali, mimi na Harmonize tuna nyimbo yetu bado hatujaitoa tu.
Wewe na Harmonize mna ngoma.
Tuna ngoma moja kali sana.
Nani ambaye alimwomba mwenzio collab hapa?
Mimi nilimwomba Amo.
Watu wamekuwa wakidisi sana kuonekana kwenye video ya Harmonize. Amber, na ukaandika ukurasa mrefu sana kuhusiana na lile.
Jamani, mmeshaniuliza hilo swali. Jamani, mimi naangalia hela, siangalii chochote. Sina utimu, naangalia pesa. Sasa ukiniambia eti na utimu niweke pesa, mimi mtoto wangu atakula nini? Atakuja kula kwenye TV zenu. Ah, mtasaidia la maziwa. Kuna mmoja mnatufanyia interview kila siku na mtu mmoja atashatoa 10,000 jamaa ambaye huyu jamani chukua kama mtoto maziwa.
Tunajua wewe ni msanii, mtonyo unaingia.
Sasa nini? Usiulize.
Amber Lulu pia, lakini umekuwa umewacha watu midomo wazi baada ya kuposti picha kama unatoka katika ugomvi na pushana na mumeo, lakini baada ya muda
Au usimwongelee mume wangu hayupo hapa.
mfupi mnaonekana hivi.
Usimwongelee.
Ni kweli mwa mna kwa kweli mwa ana tabia ya kukupiga?
Usimwongelee hayupo hapa. Yaani ni usimwongelee mtu hapa.
Ni kitu ambacho naona sahihi, labda tuongee mwanaume kumpiga mkewe.
Una swali?
Hapana, hilo ni swali ambalo unatakiwa ulijibu.
Sitaki.
Unafikiri ni kwa nini?
Sitaki.
Unataka kulijibu hilo swali. Lipi ambalo unaweza kumwambia Harmonize kwa kukurequest na kukupa kwenye show?
Nampenda sana, asante kwa kutupa hela za watoto wetu. Sisi ni masingle mother, endelea hivyo hivyo, tupe dili zingine no Kenya huko wapi wapi wapi, tuendelee kupop Harmonize Konde Gang.
Gari ilishia wapi ile Amber? Ulinunua gari.
Gari kwa hiyo nataka liko nje hapo kaliangalie.
Watu walikuwa wakidisi sana kuhusiana na gari yako kwamba ni bovu.
Wadisi sini yangu, sini yangu. Kwani natembea kama miguu, sinatembea kama matako. Sasa inahusiana nini?
Hivi unafikiri kwa nini watu walikuwa na doubt sana?
Basi ni jirani zao bwana. Sio shida zetu.
Tutegemee nini mwaka huu ambao mwaka ndio kwanza umeanza na unazidi kuchanganya
Tegemea chochote ambacho utakiona mbele macho yako.
kuhusu kazi?
Chochote utachokiona wewe tegemea, sababu si wengine hatueleweki. Kuna kubwa na kujaa. Kwa hiyo unachokiona wewe ndio hicho hicho.
EP zimetrend sana kwa wasanii.
Tegemea. Na basi ipita, fuata, tegemea chochote. Sio swala, yani wewe usijali.
Tarehe ngapi au siku gani?
Kama upepo yani.
Kwamba mchongo wa EP upo.
Collab za nje tutaziona.
Yaani usijali. Wewe tegemea chochote kwenye macho yako mwaka huu.
International song. Msanii gani ambao unatamani wa kimataifa leo Amber Lulu Tanzania kufanya ngoma kali?
Sio shida zangu. Yoyote yani atakayejisikia ili madi awe mkubwa.
Hebu tuende nchi gani wewe?
Yoyote, hata hiyo Marekani, hata Chris Brown, yani atakayejisikia muda huo ndio naruka naye.
Wewe uko tayari kufanya naye kazi?
Kabisa. Ili madi tu awe msanii mkubwa anaeleweka.
Okay, sawa. Rafiki yako Gigy Money ameweza kuzungumza kwamba yuko tayari kurudi kwenye video vixen. Vipi kwa Amber Lulu hili? Uko tayari kurudi kwenye video vixen?
Nauli kuna swali la Harmonize. Si ni video vixen ni mle kwani nani mimi pale?
Eh? Amna. Yani official.
Bwana yeye achana naye.
Official.
Ipoje yani?
Ngoja Gigi atakuja hapa, nimeachana naye saluti. Akija hapa atakujibu hilo swali.
Watu wanasema labda kama mmeishiwa hivi mnataka kurudi kwenye video vixen.
Sasa vitu vya Gigi unauzaje mimi? Basi kuishiwa na kwenyewe nadra. Ili madi wazima.
Sehemu ambayo
Kwani kuishiwa ni kosa?
Amba lakini kuna Amba lakini nani msanii na kuna tuzo zinaenda kutokea.
Au ni
Je, wewe una wewe ni miongoni mwa watu na ushindi tunautegemea?
na mimi nitakuwepo, yani nitakuwepo, sijali. Utaona. Yaani chochote expect babu.
you look so nice, umependeza sana leo.
Thank you, thank you.
Na nani ambaye amesimamia mchongo wa mavazi na nini?
Anaitwa Laka.
Okay. Ndio ambaye amesimamia juu mpaka chini.
Kwa vizuri ndo.
Okay, ama tunajua unafanya muziki na moja kati ya ngoma yako ambayo watu wengi ambao wanaipenda ni ngoma ambayo ilikupa jina na watu wakawa wanaifuatilia sana. Sasa hivi umekuwa kimya sana kwenye muziki. Amber, nini ambacho kimekuweka kimya kwenye muziki?
Jamani, nimetoa nyimbo juzi na Kayumba, unaniambia niko kimya.
Ukiachana na hivyo, hiyo ni collab wewe na Kayumba, lakini hatuoni kama ilivyokuwa imeenda ngoma yako ya kwanza ambayo ndio imekutambulisha.
Ni upepo tu, kuna muda kubwa anakuja. Kwa hiyo expect chochote.
Okay.
Usipeke kila siku mimi nitakuwa nakimbia tu, kuna muda natembea.
Okay.
Yes.
So ni upepo tu.
Ni upepo.
Tumekuona Konde Gang na tunajua wewe ni timu WCB, ngari ngari kabisa.
Sina timu.
Una timu?
Mimi nalipwa hela wewe. Sina timu. Kusema mimi WCB, ukisema hivyo WCB vipi? Au kusema niko Konde Gang vipi? Au King Music vipi? Hamna.
Ina maana wewe huna timu kabisa.
Naangalia hela tu.
Okay. Management yako
Hata kama una timu wewe, nilipe.
Mimi mwenyewe naweza nikakulipa nikufanya naye kazi.
Sio shida zako wewe.
Mkwanja shilingi ngapi hapa umepokea?
Niko ka upepo kwa zako ba.
Mkwanja shilingi ngapi umeingiza hapa?
Sorry. Unataka uje ili nini?
Mkwanja tunataka kutuelewe, unajua watu wanapofanya show kama hizi, tujue unaingiza shilingi ngapi.
Ili uweje? Ndio ili uweje?
Watu wafahamu.
Ili wakishafahamu wananisaidia nini wao?
Wajue kwamba Amber show ya Konde Gang.
Wakinsa wananisaidia nini?
Okay, sawa, tutoke huko. Amber, watu sasa hivi wanapokea sana ubalozi wasanii mbalimbali, wanakuwa brand ambassador kwa vitu mbalimbali. Amber hatujamuona kwenye hili, Ukiachana na matangazo mengine ambayo unafanya kutangaza vigodoro na nini, unafikiri ni kwa nini upate yale madili manono manono, yani makubwa makubwa na nini, kama tunavyoona watu wengine
Ni muda tu, ukifika na mimi nitapata. Na wao si ilikuwa ni muda, au walipata leo wakaamka wakapata. Ni muda tu, ukifika na mimi nitapata.
Wengine wanasema brandi zao ndo zinawabeba na majina yao.
Basi amini hivyo. Muda ukifika mimi nitapata.
Okay. So unatarajia kuja kufanya kazi na kampuni gani ambayo one day unawishi kwamba natamani kufanya kazi na kampuni hii?
Lakini pia Amber Lulu, juzi kati umeposti picha kwamba na unatamani
Nataka nikujibulize.
kipi ambacho unaweza ukakifanyia surgery katika mwili wako. Kwa hivyo ulikuwa serious na kile kitu.
Tumbo bwana. Natutesa hili la.
Kwa una mpango na wewe ukafanye surgery ya tumbo.
Kabisa ile tumbo inatutesa hapa, nimejiminya naumia. Tafanyaje na jibrad?
Muna Love amekuwa mmoja wa mashuhuda ambao
Ila una
Sitaki kumwongelea Muna Love anihusu.
na amesema kwamba wakati kufanya surgery
Sitaki kumwongelea Muna Love anihusu, mimi nitamwongeaje mtu maumivu ya kwake? Mimi najua ana maumivu gani?
hauhofii kwamba madhara mengi yanatangazwa.
Ya nini? Kila mtu na nyota yake. Nataka nyota yake ya maumivu.
You look so nice, umependeza sana leo.
Thank you, thank you.
Na nani ambaye amesimamia mchongo wa mavazi na nini?
Anaitwa Laka.
Okay. Ndio ambaye amesimamia juu mpaka chini.
Kwa vizuri ndo.
Okay, ama tunajua unafanya muziki na moja kati ya ngoma yako ambayo watu wengi ambao wanaipenda ni ngoma ambayo ilikupa jina na watu wakawa wanaifuatilia sana. Sasa hivi umekuwa kimya sana kwenye muziki. Amber, nini ambacho kimekuweka kimya kwenye muziki?
Jamani, nimetoa nyimbo juzi na Kayumba, unanimeje niko kimya.
Ukiachana na hivyo, hiyo ni collab wewe na Kayumba, lakini hatuoni kama ilivyokuwa imeenda ngoma yako ya kwanza ambayo ndio imekutambulisha.
Ni upepo tu, kuna muda kubwa anakuja. Kwa hiyo expect chochote.
Okay.
Usipeke siku mimi nitakuwa nakimbia tu, kuna muda natembea.
Okay.
Yes.
So ni upepo tu.
Ni upepo.
Tumekuona Konde Gang na tunajua wewe ni timu WCB, ng'ari ng'ari kabisa.
Sina timu.
Una timu?
Mimi nalipwa hela wewe. Sina timu. Kusema mimi WCB, kusema hivyo WCB vipi? Au kusema niko Konde Gang vipi? Au King Music vipi? Hamna.
Ina maana wewe huna timu kabisa.
Naangalia hela tu.
Okay. Management yako
Hata kama una timu wewe. Nilipe.
Mimi mwenyewe naweza nikakulipa nikufanya naye kazi.
Sio shida zako wewe.
Mkwanja shilingi ngapi hapa umepokea?
Niko ka upepo mwenzako ba.
Mkwanja shilingi ngapi umeingiza hapa?
Sorry. Unataka ujue ili nini?
Mkwanja tunataka tuelewe, unajua watu wanapofanya show kama hizi, tujue unaingiza shilingi ngapi.
Ili uweje? Ndio ili uweje?
Watu wafahamu.
Ili wakishafahamu wananisaidia nini wao?
Wajue kwamba Amber show ya Konde Gang.
Wakinisaidia wananisaidia nini?
Okay, sawa, tutoke huko. Amber, watu sasa hivi wanapokea sana ubalozi wasanii mbalimbali, wanakuwa brand ambassador kwa vitu mbalimbali. Amber hatujamuona kuna hili ukiachana na matangazo mengine ambayo unafanya kutangaza vigodoro na nini. Unafikiri ni kwa nini upate yale madili manono manono, yani makubwa makubwa na nini, kama tunavyoona watu wengine
Ni muda tu, ukifika na mimi nitapata. Na wao si ilikuwa ni muda, au walipata leo wakaamka wakapata. Ni muda tu, ukifika na mimi nitapata.
wengine wanasema brandi zao ndo zinawabeba na majina yao.
Basi amini hivyo. Muda ukifika mimi nitapata.
Okay. So unatarajia kuja kufanya kazi na kampuni gani ambayo one day unawishi kwamba natamani kufanya kazi na kampuni hii?
Lakini pia Amber Lulu, juzi kati umeposti picha kwamba na unatamani kipi ambacho unaweza ukakifanyia surgery katika mwili wako.
Nataka nikujibulize.
Kwa hivyo ulikuwa serious na kile kitu.
Tumbo bwana. Natutesa hili la.
Kwa una mpango na wewe ukafanye surgery ya tumbo.
Kabisa ile tumbo inatutesa hapa, nimejiminya naumia. Tafanyaje na jibrad?
Muna Love amekuwa mmoja wa mashuhuda ambao
Ila una
Sitaki kumwongelea Muna Love anihusu.
na amesema kwamba wakati kufanya surgery
Sitaki kumwongelea Muna Love anihusu, mimi nitamwongeaje mtu maumivu ya kwake? Mimi najua ana maumivu gani?
hauhofii kwamba madhara mengi yanatangazwa.
Ya nini? Kila mtu na nyota yake. Nataka nyota yake ya maumivu.
neno moja kwa mashabiki zako Amber bwana.
Nawapenda sana bwana. Sana yani amniambii kitu.
Leo umedabukwa sana bwana. Mbona tufanyia hivi bwana?
Nafanyaje?
Mbona unatujibu hivyo sasa?
Hata nijibu. Ndio hicho niuliza mimi nisemeje?
Bwana ni Amber Lulu.
Oh, PTV.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno, upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.